La kizushi. Kwako wewe Lily, unahisi upi utakuwa mtihani rahisi zaidi kwako? Either udeti na mume wa mtu au udeti na sugar daddy? Swali rahisi lakini inahitaji, swali la kizushi lakini inahitaji majibu.
Sugar daddy naye si anaweza kuwa mume wa mtu. Anahitaji kujielezea sana au la?
Yaani kwa mfano ukiniambia bana labda bora mume wa mtu, utanielezea kwa nini bana, bora sugar daddy utanielezea pia kwa nini.
Eh. Kuna jibu la si hapo.
Si hamna. Si hamna.
Sugar daddy inaweza kuwa rahisi zaidi kwa sababu mume wa mtu ni mali ya mtu tayari. Yeah, kwa hiyo sugar daddy inaweza kuwa rahisi kwa sababu hajaolewa, hafungamani na upande wowote na anakuwa ananipa zile sugar. Unajua sugar ni kama zile hela za hapa na pale.
Ehe.
So kumdate sugar daddy inakuwa rahisi kuliko mume wa mtu ambaye hajaoa, sugar daddy ambaye hajaoa.
Okay, Lily. Ehe.
Kwa sababu hafungamani na upande wowote.
Hajaoa, ni rahisi. Upande wowote, si ndio?
Yeah.
Safi. Kwenye Instagram yako ulikuwa una post sana kuhusiana na elimu ya mambo ya faragha, elimu kuhusiana na sex na vitu kama hivyo. Unahisi umeokoa kwa kiasi gani labda mahusiano ya watu au labda ndoa za watu kuhusiana na elimu ambayo ulikuwa unaitoa?
Naweza kusema kwa asilimia kubwa, lakini siwezi kusema asilimia ngapi, kwa sababu napata feedback kutoka kwa watu tofauti tofauti, na pia naangaliaga kwenye feedback za YouTube zile namna gani watu wana search my content.
Yes.
Naona kuna watu ambao hawako ndani ya ndoa, hawajui vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo kupitia content zangu na maudhui yangu yanawasaidia sana kwa asilimia kubwa.
Okay.
Ndio.
Tangu umeanza kushare zile content zako, unahisi ni jinsia gani ambayo baada ya kutoa zile elimu umehisi kumbe hii ndio ilikuwa inapata changamoto zaidi kati ya jinsia ya kiume na ya kike, au ipi alikuwa anakufuata zaidi uendelee kuwashauri au utoe elimu nyingine kuhusiana na hilo?
Jinsia ya kiume ndo ambayo ni wanapokea sana maudhui yangu na napata feedback zao direct. Unaweza ukawa sehemu mkaka anakufuata kwambia ni maudhui yako yamenisaidia sana kwenye ndoa yangu, yamenisaidia sana kwenye mahusiano yangu.
Wewe.
Kwa sababu mimi ni mwanamke, kwa katika vitu ambavyo navishare nakuwa najua hata mimi vinanisaidia.
Eh?
Kwa kama kitu kinanisaidia mimi, kinamsaidia msichana mwingine. Kwa asilimia hata kama ni chache. Unajua miili yetu inatofautiana, lakini naamini katika vitu ambavyo mimi nitasema kimenisaidia au nimefanya research za hapa na pale kimesaidia wanawake, inasaidia kwa wanawake wengi. Kwa hiyo jinsia ya kiume ndio ambao wanafurahia sana maudhui yangu na wanayapenda.
Lili. Wanasema mwanamke huwa haridhiki, yaani fanya ufanyavyo chochote kumridhisha mwanamke ni kazi ngumu, kwa sababu bado hawajajulikana wanapenda nini, hawataki nini hivyo. Kwa hiyo unahisi mwanamke anaridhika zaidi kwenye nini ambapo unahisi?
Mwanamke anaridhika katika upande wa kumpa akuamini. Wanawake tunapenda sana kuwa na watu ambao tunawaamini. Iko ndo kitu kikubwa sana wanawake wengi wanapenda. Kuamini mtu ambaye yuko naye na mtu ambaye yuko naye kumjali pia. Iko ni kitu cha muhimu sana katika mahusiano.
Okay.
Yeah.
Mengine yote inakuwa ni extra extra tu ama?
Extra, kwa sababu kwenye kuamini nitakuwa na uhakika kwamba huyu mtu ambaye niko naye ni wa kwangu peke yangu, hata kama sio wa kwangu peke yangu lakini hanionyeshi. Na katika kujaliwa ndio utapewa hela, utatunzwa, atakusaidia hapa na pale. Kwa hiyo hivyo ni vitu vya muhimu sana. Kujaliwa na kumwamini mtu ambaye yuko naye.
Kweli eh? Kweli eh?
Kabisa.
Give me five. Bana, alikuwa Lily kupitia East Africa TV. Maswali machache tu hapo amenyosha maelezo, na wewe kama una cha kujifunza mfuatilie zaidi kwenye Instagram yake. Kwa mtu ambaye labda afahamu Instagram yako, unaweza kumtajia handle hapo, labda mtandao wa X, YouTube na vitu kama hivyo.
Instagram natumia kama I am Lily SL, I am Lily SL, YouTube natumia kama Lily Show.
Lily Show.
Yeah.
Okay, nice to meet you.
Asante sana.
Na.